Penye mnasema Kenya hakuna pesa. Kenya kuna pesa. Ukiangalia mambo na hii empowerment, hiyo pesa yenye inatumika kujenga kanisa, pesa mingi. Ukiangalia hii wanaenda wanapeana, wanaenda kwa kikundi, wanapea hiyo kikundi. Ni watu wangapi hapa wanafaidika na hiyo kikundi?
Hakuna.
Hapa tuko hapa Nairobi, hapa hakuna hata mtu mmoja anajua mwenzake ashasaidika na hiyo kikundi. Ukiangalia hii kuna hii kiwanja inajengwa Kitui juu ya siku moja inatumia pesa ngapi? Si watakuwa na hiyo si, kuna holiday wataenda Mashujaa Day wanaenda Kitui, inajengwa inatumia pesa ngapi? Na inatumika tu siku moja, imesaidia nini? Hakuna. Alafu tuko hapa tunalia, kuna pesa wanawake walikuwa wanasaidika wakienda OC, inaitwaje? Linda mama. Linda mama ilitolewa, lakini Linda mama ilikuwa kwa kila mtu. Juu huyu akiwa na mtu wake anaenda anasaidika, huyu akiwa naye anaenda anasaidika. Una hata mtu mmoja mwenye alikuwa ana kazi anasaidika na hiyo Linda mama, lakini saa hii iko aje? We ung'ang'ane kivyako. Chupa moja ya maji hiyo time haikuwa inauzwa, lakini saa hii kuenda mama aende awekewe hiyo chupa moja ni 500. Saa hii ni 500, utaitoa wapi? Hauna na una kazi. Ameingia kwa mfuko yako, pesa yenye unalipwa anachukua. Hapo hakuna kitu inaendelea.
Hiyo story ya economic empowerment unaweza sema nini kuhusiana nayo?
Hiyo haisaidii. Juu mimi sijaiona maana yake. Niko hapa Nairobi, sijaipata hata shilingi moja. Haya, ushangu wanaenda hivi yenye unasikia, hata wakienda kuna wenye wanachaguliwa, wewe ndio unasimamia hii, lakini ikisimamiwa mwingine mwenye anachukua anaweka kwa mfuko. So kuna wenye hata watu wengi unapewa, lakini huwezi jua kama inakusaidia. Hiyo ni ile unapewa, ni kama tunapiga siasa, wewe nenda ugawanyishe hao. So hakuna haina, sioni maana yake.
Labda wewe upande wako 2027 your best candidate ni nani?
Best candidate, opposition wakijipanga na watoe mtu mmoja, lakini acha tuseme mambo na Gachagua ni nini ni, lakini Gachagua kuna kitu moja nataka niwaambie. Gachagua akisimama kuna watu watajitoa, na si ati watajitoa waende wakapigie Ruto, lakini utasikia mtu akisema acha nikae kwa nyumba juu anaona huyu jamaa juu watu wanasha kuweka kwa akili huyu ni mkabila. Hiyo ndio kitu watu wengi wameweka. Wakiangalia na Matiang'i, Matiang'i akikuja, huyu ameletwa na Uhuru juu chama yake anataka bado iendelee, so anataka asimamishe bado chama yake Jubilee ikuwe mahali. Aliangalia mahali Jubilee itaingia, nani ataleta kwa Jubilee, ndio akaenda akaleta Matiang'i. Mimi nilikuwa na prefer Kalonzo juu ukiangalia anatembea kila mahali, na wakishika Kalonzo mkono Kenya itaenda mbali. ODM mkiangalia si nini ama nini, lakini mkiangalia vyenye wako si ati hawajajipanga, venye wamejipanga na kuongea kwao hawako pamoja na UDA, hawako pamoja na kusema ati akitoka huko akuja apewe ati ako na risasi moja, hiyo nayo usahau. Risasi moja la sema alikuwa na risasi moja, hata tungempatia hata tuseme ni yeye alikuwa amepita. Raila hatakangi kura, Raila yake yasumbue watu, bora tu aingie kwa serikali, amewaacha hivyo hapo, hayuko.